Mzee wa Utopolo, mashujaa leo. Tupe mashujaa bwana.
Alafu bwana, nyewe waandishi wa habari na nyewe mnakuza mambo. Nyewe mnaposema mashujaa, mimi ninavyojua shujaa ni yule ambaye ameigombea nchi hii, ambao sasa hivi nikiangalia wale mashujaa ambao wameitetea nchi hii, wote washafariki, kama wale akina Mkwawa, akina Mwendigunga, akina Milambo, akina nani huko, hao ndio mashujaa.
Kwa nini? Kwani wewe leo unacheza na nani?
Mimi nacheza na mkopesha vyombo kutoka Kigoma kaka. Mnaposema mashujaa mnakuwa mnatunani, mnakuwa mnatupoteza maboyo jamani. Mzungumzeni watu wajue Yanga anakwenda kucheza na nani. Yanga anakwenda kucheza na wakopesha vyombo Waha kutoka Kigoma. Hata ukipita huko mtaani sasa hivi ukimkuta mtu yoyote kabeba vyombo na mabeseni, ujue huyo muha anakopesha mabeseni kaka.
Sio mashujaa tena.
Sio mashujaa. Mimi najua wale mashujaa ambao wameigombea nchi hii sasa hivi washatangulia kwa sagodi kitambo tu kaka. Huyu mkopesha vyombo kaka.
Lakini umejipanga?
Nani mimi? Kujipanga? Yaani mimi unavyoniona ndio maana unaona nilikuwa naruka tu, unaambia kwenye nyumba mpya, unaambia nabanjuka tu namna, unaambia makazi yangu mapya haya hapa. Ingawa toto la Mudi linatupiga biti linasema eti tukikanyaga hapa tunakwenda kufungwa. Baba, mimi na ndevu zote hizi rafiki yangu huwezi kunitisha baba. Mimi mtu mzima kaka, mtu mzima toka lina katishiwa nyau kaka.
Wanasema utakimbia bwana.
Nimekwambia hapa kimbii mtu, mimi ni kidume. Unaambiwa anayeanza na anayekwenda kumaliza, huyo anayemaliza ndo mbabe. Kwa sababu mtoto wa Mudi ukimwangalia anavyosema mimi nakwenda kufungwa. Unajua mtoto la Mudi linatufuatilia sisi tofauti na sisi tunavyowafuatilia wao. Unajua siku zote katika maisha ukiwa unamfuatilia sana mtu unashindwa kujifuatilia wewe, wewe muoga. Kwa hiyo mtoto la Mudi ile lioga linatupiga biti, huu uwanja so huu uwanja kwani wa kwake huu uwanja? Mtoto wa Mudi uwanja wake uko Bunju kwenye mananasi kule kaka, huu uwanja wake huu kaka. Acha kwanza nimkunguta huyu mkopesha vyombo kwanza. Alafu namuuliza mtoto wa Mudi, nimeshinda ama sijashinda? Baba, ushindi upo tena goli nyingi tu kaka. Unaona sasa wale unaona mashujaa. Sasa nani? Haya, mashabiki wa watoto wa Mudi. Unjue yule Muha kutoka Kigoma. Muha hana mashabiki. Yaani ukimwona leo mtu anaishabikia hii timu ya nani wakopesha vyombo. Hawa watoto wa Mudi hawa. Sasa tuambie, leo tunakwenda kumkunguta. Leo pila sambaza upendo. Baba, pila unakwenda kulisambaza leo.
Wanasema gusa, kanyaga.
Yaani leo pila sambaza upendo, gusa tuondoke, chukua pointi 3 tukachukulia ligi ya nani, ligi kuu kule. Nimekwambia hivi, kama unavyoona sasa hivi tumeteleza baadhi ya mechi, lakini tushasema tunasahau yaliyopita, tunaganga yajayo. Yaani leo tunafunika kila kitu, yaani kwenye yale matokeo ya nyuma tunachukua sufuria lile kubwa, tunafunika matokeo yote ya nyuma, tunaangalia ya mbele. Kwenye mechi ili niweze kumaliza mzunguko wa kwanza, nina mechi kama 3 ama 4. Hizi 4 zote lazima nikurupue pointi zangu 12 zote.
Kumbuka watani zako kule Kigoma.
Mama nani na mtoto wa Mudi? Unavyonilinganisha mimi na mtoto wa Mudi, unanikosea hadhi.
Dakika za jioni.
Nimesema mtoto wa Mudi ni mbovu, ashukuru wale wanaombeba. Mtoto wa Mudi bila kubebwa, kia Mungu ana timu yule kaka.
Bwana, mashabiki wa mashujaa wanakupa hai bwana.
Kwa nimekwambia. Unajua maana ya mashujaa? Mashujaa ni mihimili ya kiserikali. Sasa hili gari la JWTZ hapa, unaona, ndio maana nimekuambia wanaitwa, ndio maana
Angalia, angalia mashujaa.
Bado hujasema.
njoo kwanza hapa, njoo kwanza, unasema njoo kwanza.
Bado hamjasema, subiri sindano yenu moja tu leo.
Unasema unafanyaje?
Sindano yenu hii
Ya nini?
Leo hizi ona mbili.
moja tu inawatosha.
Ninakwambia hivi. Unajua hili gari ya JWTZ, ngoja ngoja, amesema anapigwa sindano moja.
Mbona hujajibu?
Sasa ni ndugu yangu mpaka dakika 90 unamuona tena huyo amevaa jezi kabisa. Njoo hapa. Unamwona huyo? Unamwona huyo hapa?
Huyu ndo shujaa mwenyewe.
Sasa muulize ushujaa wake ameipigania nchi gani? Mashujaa wote Tanzania hii hawapo sasa hivi kaka. Wana wengine wanazidi kwa huyo Chelsea. Na ndio maana unakuta hata kuongea wataki kwa sababu wanajua kabisa bila sambaza upendo na kanyaga leo nakwenda kupiga paka mpaka unafuga. Uzuri wa hii gari hapa kwake hapo Lugalo tu hapo. Lakini kama walaiti wangekuwa wanaenda nayo nani Bukoba nani Kigoma hii wangezimia njiani kaka.
Uogopi?
Kwani wao waogopi? Unaambia leo sambaza upendo, kanyaga tuondoka tukachukua msimamo wa ligi pamoja na ligi ya ubingwa. Unamwona mwingine anapuliza vuvuzela huyo, kumwambia aje. Toto wa Mudi hao hamna mashujaa humu hako. Alafu huyu mwambieni, mbona ameacha? Mbona njoo hapa, njoo.
Shujaa, shujaa njoo.
Unaona anaogopa hata kuongea sasa. Njoo hapa.
Unaona shujaa, umeona shujaa huyo eh? Bwana amejipangaje kwanza?
Poa poa. Hata tumejipanga fresh.
Tunampiga leo ngapi?
Huyo hata moja muhimu pointi 3.
Moja tu.
Moja tu. Muhimu pointi 3.
Wanaondoka na pointi 3 bwana.
Nimekwambia hivi.
Unaweza, una hela, una hela, una hela.
Atake asitake, kila unakwenda kumkanyagia leo, sambaza upendo, mwana ukome. Tunasahau ya nyuma yote, tunaanza kusambaza upendo upya. Baba, pointi 3 na magoli kama yote. Tena nampa tahadhari.
Aje akiangalia yale matokeo ya Azam FC alivyonifunga, akija kwa kunitazama kwa nani wale Tabora walivyonifunga, aje kwa kunifunga Al Hilal, akija na matokeo hiyo anakufa nyingi. Nitakuwaje kwa kuniheshimu kwamba anakuja kucheza na bingwa mtetezi. Baba, sisi tushapita tanuri la moto, tushasema kwenye tanuri moto tushatoka. Ni mwendo wa kuingia. Nimekwambia yeye ndo ogopi kaka.
Eh bwana, wanakuambia huogopi.
Mimi nimeogopa huyu kashaongea sana, mimi nimwambie mpira uwanjani. Mimi anifungi huyu.
Na huyu mdada wewe na umetoka Kigoma ume.
Ndio.
Tazama pale kwa
Wanawaambiaje wananchi?
Asubirie dakika 90 zitajibu.
Ona vuvuzela Yanga.
Hatusumbui.
Wewe huna maneno bado.
Hawa kwetu, hawa watoto wetu, wa kwetu hawa.
Ona vuvuzela Yanga. Ona vuvuzela la Yanga. Ona wewe hivyo unaielewa ile?
Hii rangi tu. Huyu mnyama tunaye na tunatamba na wewe, utatutafuta dakika 90.
Unasema? Eh bana, dakika 90 gari yenu ipaki hapa. Hey, ipaki hapa hapa, mtaisahau hii gari ujue hii. Hii nimekwambia hivi. Ona bwana, kisipika cha watoto. Njoo njoo njoo. Ona kisipika cha watoto wa Mudi. Ona kisipika. Ona kisipika cha watoto wa Mudi. Ona.
Sana mashujaa yawe yawe baba yawe yawe na
Awi!
Yawe.
Awi! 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 Baba yauwe, e baba yauwe, e baba yauwe.
Yawe. Yawe.
Baba leo
Dakika 90.
Ngapi? Wanakuambia goli mbili.
Goli.
goli mbili.
Kichwa kinyume.
Baba goli mbili.
Baba, yani leo, yani unaambia wanaongea goli mbili zinakwenda
Mashujaa mapigo na mwendo.
Mapigo na mwendo.
kuwageukia wao.
Yaani sisi
Wanatokaje kwanza
Mapigo na mwendo.
mapigo na mwendo.
leo?
Sikiliza, anakuambia
Mashujaa mapigo na mwendo.
Mapigo na mwendo.
oya.
Mashujaa mapigo na mwendo.
Mapigo na mwendo tutakutafuta.
Kwa hiyo baba tuko vizuri. Yaani tuko vizuri kama tunamnyatia adui.
Tumejipanga.
No,
Kwa hiyo wewe adui leo umeingia kwenye 18 za Mashujaa, mapigo na mwendo.
Ingia kwa nane zetu tunakupakata. Yaani wewe tunakupakata wewe
Lazima upakate.
yani ukisikia kwamba amekuja muda mwafaka.
mwenetu tu.
Eh bwana, si unaona anavyoongea? Kwanza waongee mara mwisho mwisho.
Leo ndio siku ya wewe kufa.
Pia nakwenda kumkanyagia leo, sambaza upendo, kanyaga tuondoke kaka. Nimekwambia hivi kaka, sisi tushapita kwenye tanuri. Tanuri la moto tushatoka. Tushafunika kila kitu ya nyuma tunayaacha huko. Tunakwenda kuanza upya. Mashujaa kaja muda mwafaka, uwanja mpya.
Wanakwambia wanakumbushia ile ya Tabora.
Nimekwambia hivi, na ndio maana nimekwambia aje kwa kusema anakwenda kumheshimu Yanga kama bingwa mtetezi wa ligi kuu, lakini akija akiangalia matokeo ya Azamu, angalia matokeo ya Tabora, sijui ya Al Hilal, hapo atakwenda kupata maumivu. Yani akisema angalia matokeo ya Azamu mimi kufungwa, angalia matokeo ya Tabora mimi kufungwa, ya Hilal kufungwa kutoa sare na TP Mazembe, akiangalia matokeo na yeye anakuja kwa kujiamini na timu lile bovu lile la kwake lile. Kaka leo msije mkashangaa baba tano, yani 7 zile 7 5 zile.
Ile mkono ina
Ya mkono kaka unarudi kwa sababu kule cha
na pira hii pira ya Gedman.
kaka pira Jerumani chuma cha pua leo kinakwenda kufanya kazi. Nimemsikiliza jana anasema mchezaji anayojituma atabakia kwenye dirisha dogo hili. Kwa hiyo mchezaji ambaye leo atakwenda kuperform zigizaga dirisha dogo tunamgudua.
Wanasema afike Christmas bwana.
Nimekwambia hivi, unaona hii Christmas mimi nataka niikaribishe kwa kushinda goli nyingi nyingi, kwa sababu nimeshatoka madam, nimeshatoka ule uwanja ule wa Chamanze, wewe usokolo kwinyo ule uwanja ule wenye mandumba ndumba mandumbwe ndumbwe, mambo sitofahamu yanakuja pale. Madam tushatoka kule, nimeshakuja kupanga nyumba mpya ambayo nakupangisha mwenye nyumba kufuatilia. Kaka leo pila unakwenda kulianzisha, ogopa sana kaka, kwani wewe uogopi kaka?
Unakumbuka lakini jana wenzenu wameshinda hapa.
Oh, mama kushinda kwa msaada wa refa kaka, goli la penati kaka, Lozi Mwendo kaka, nibebe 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 refa we kaka we, moja kati ya timu yenye dhambi mpaka sasa hivi. Eh bwana, watoto wa Modi, watoto wa Mudi, ukija kwenye ule msemo kwamba mateso akizidi wokovu na karibia na watoto wa Modi, kwanza waambie waokoke kwa madhambi waliofanya Benjamin Mkapa kwa kungoa viti 8,000 pale, mpaka waziri wa michezo anasema watoto wa Mudi vitu analipa na kufungiwa anafungiwa, bado swala la kafu kule alinge mkashangaa mtoto wa Mudi kafungiwa kucheza ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Watoto wa Mudi ni moja kati ya timu ambayo yenye dhambi. Alafu watoto wa Mudi marefari wao mara nyingi sana wale marefari wao wengi wanabeti, wanaibetia timu ya watoto wa Mudi. Sasa matokeo akiwa yakienda sitofahamu, dakika 90 hazija mtoto wa Mudi kakabwa, aiza kadundwa katoa sare, zinaongeza dakika 7. Hizo dakika 7 sasa kama zitakwenda kukatika dakika 7 zilizoongezwa, bado mtoto wa Mudi hajapata goli, zinaongezwa mpaka dakika 5, yani 12. Goli limefungwa dakika 101. Mna dhambi jamani.
Eh bwana, tukutane mara baada ya mechi.
Nimekwambia hivi kaka, mashujaa sio mashujaa, mkopesha vyombo mua kutoka Kigoma, wao kopesha mabeseni. Moto unakwenda kupelekea leo.
Unaambia pira sambaza upendo, kanyaga tuondoke. Yaani leo gusa tuondoke, tuchukue pointi tatu tuangalie kabisa ubingwa, ubingwa, ubingwa. Mwanaume atachelewa kula tu, kula kuko pale pale. Ninamaanisha ubingwa uko pale pale.
Hakuna kuzuia.
Watoto wa muda acheni sumu ziwateme ziwatoke moyo nani kwenye mioyo yao, walikuwa na sumu nyingi sana mwilini kaka. Mimi nitakuwa napepea kama kumbi kumbi saa 10 na mimi nishamgaragaza mkopesha vyombo. Kwani yaogopi?